Naomba niwachangie shilingi 500,000 cash.
Pigeni makofi mengi sana. Katibu sasa. 500,000 ya mjumbe wa mkutano mkuu. Sogeza hapo uje uhesabu sasa hapa. Jamani, 500,000 hii tunahesabu hapa. Tunaamini hii ni moja, simeona? Mbili, simeona? Tatu, simeona? Nne, simeona? Hiyo hapo tano. Pigeni makofi mengi sana.
Mzee wa tabasamu oye! Baba akija kwenye mji amekasirika, watoto wanatulia, wanaogopa na mama anaogopa, sio? Lakini baba akija nyumbani anatabasamu, na watoto pamoja na mwanamke nyumbani anafanya nini? Tabasamu ni uhai wa familia. Kama baba hana tabasamu ndani, mjue hiyo familia uhai wake uko matatani. Kwa hiyo mimi ni mzee wa tabasamu kwa sababu nahitaji jamii yetu wawe na furaha na uhai kwenye maisha yao. Leta hela za kusapoti hii shughuli iliyoendelea, na Mheshimiwa mbunge amesema anaenda kujiandaa. Tunarudi kwa mara ya tena, nitamsubiria yeye mwaliko wake, tutakuja kutekeleza yale ambayo ni ya msingi katika shule hii ya Kibuyu. Lakini kuna jamaa yangu amecheza sana hapa, yule mlemavu wa mkono yuko wapi? Haya, kuna rafiki yangu mwingine yule pale, asogee yule pale. Alafu kuna yule mama alikuwa anajivuta pale aje. Unajua tunapokuwa maeneo lazima tutambue makundi maalum, sio? Na haya ni makundi maalum, sio? Kuna wakati mwingine wanashindwa kula, kuna wakati mwingine wanatamani wanywe soda wanakosa. Sasa leo si tunywe soda eh? Hebu tuambie Mungu ni muya. Amina. Naposema noke ni muya, manake Mungu ni mwema. Leo Mungu ni mwema kwa wageni hawa wakubwa. Leo Mungu ni mwema kwa ndugu zetu hawa. Najua kuna wakati mwingine tunaweza tutambue umuhimu wao, lakini watu wa muhimu sana kwenye jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naona hata Mheshimiwa mbunge ameguswa. Hawa watu leo wakifika wale samaki ile ya ziwani, sio? Wewe una watoto wangapi? Mimi 6. Ana watoto 6. Umesikia hiyo? Watoto ni sadaka ya kuwaona mayatima na wajane na wale wasiojiweza, sio? Sasa sadaka yangu ya kwanza naanza na hawa ambao ni wale wasiojiweza, sio hivyo?
Pigeni makofi mengi sana. Subiri usiondoke mama. Haya, mbarikiwe sana. Sawa eh? Asanteni sana.
Haya jamani, hiyo ilikuwa ni sadaka.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.